Guys, I just made a comeback after one year musical break. Jana nimetoa ngoma yangu ya Seti, imeleta mambo mingi. Sahi nimeingia studio, nimefanya ngoma ya gospel na msanii from Tanzania, lakini to my surprise imekuwa ananiambia kuna vitu nimeimba ana feel zitamletea shida, so si understand.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
By the way, watu wa umbea haturari, hatuachi kuleta umbea. By the way, mimi nataka kumwangalia Bahati. Bahati jana tu ameangusha ngoma yake ambayo ilikuwa inaitwa Seti. Hii ngoma imeweza kuleta mambo mengi sana to a point hata yeye mwenyewe hakufikiria kile kitu ambacho anakifanya anakipata, the outcome ya hiyo ngoma hakuwa na expect, because ile ngoma ya Seti ilipata umaarufu ndio maana saa hii imefika, oh, it's almost 500,000 views just yesterday imewekwa, lakini kuna mahali imemweka Bahati ina kona na imemfinyia huko to a point hata anajaribu sasa kutafuta vile anaweza akajinasua from that corner ambayo ile nyimbo imeweza kumweka. Imagine what Bahati anaweza akaruse even the brand zile zenye anatangaza nazo, kama for example ile unga ya Raha Premium, that is the brand ambazo Bahati amekuwa akiuza. Na by the way, ukiangalia comments za watu, watu wamekasirika, na watu wamekasirika to a point hata wenye ile Raha Premium wanaweza wakamwambia Bahati, pumzika kidogo, kasi ile inaweza ikaisha. Sasa hivi in a few minutes ago or hours ago, Bahati ameweza kuweka nyimbo fulani kwa TikTok yake na pia kwa YouTube, na akasema mimi jana nimeweka nyimbo ambayo imeweza kuleta mambo mengi sana, lakini sasa kuna hii gospel ambayo nilikuwa nimeimba na nimeifanya na msanii kutoka Tanzania mpaka nimeogopa kuipost. Hivyo ndivyo Bahati mwenyewe amesema, kwa sababu ya ile outcome ya ile nyimbo ya jana imeweza kumfanya mpaka saa hii anatafuta vile anaweza akasafisha jina yake angalau aone kama anaweza akawa vizuri. Lakini moja kwa moja mimi kama mumbea nikasema wacha niingie kwa comment section niangalie nione watu wanasema nini kuhusu hiki. Kuna mtu mmoja hapo ambaye nimeona huyu mtu ana portray the true image of what is going to happen on Bahati. Sikiliza penye anamwambia. Anamwambia Bahati, we ni fara. Ulitoka kushikashika manyash halafu kuje kushika unga yetu ya Raha Premium. Shindwe, sitakuwa na ipae. Imagine that. Huyo ni shabiki sasa. Anamwambia wewe umetoka kushikashika nyashi, halafu baada ya kumaliza kushikashika nyashi sasa utakuja kushikashika unga yetu ya Raha Premium. Ukishashikashika hiyo unga ya Raha Premium, halafu sisi tukuje kununua hiyo unga, sitakuwa na pae hiyo unga. I'm telling you, hata wenye Raha Premium Kavagara, hey, waone such comments, wanaweza wakatafuta somebody else akawa the ambassador of Raha Premium. I'm telling you this. That is why even Bahati mwenyewe amefeel there is something that has gone wrong. Na ndio manake bibi ya Bahati, Diana Bahati, yesterday baada ya hiyo wimbo kuwekwa online, akatokea na akaweza kumwambia, mimi sitakuwa ninafuata huo usherati ambao Bahati ameanza kufanya. Mimi niko ninasimamia our plans siweza kuenda vizuri. So mambo ya Bahati na usherati wake mimi sitaki. There are some people here ambao wamemwambia Bahati, Wachana na mambo ya usherati, wacha usherati, rudi kwa gospel music. That is how some of the people wameweza kumwambia Bahati. And you know, this name usherati linatoka wapi? Kama ulikuwa umemwangalia Bahati wakati alikuwa anaimba ile wimbo, introduction yake kwanza alikuja akiwa amevalia kama msichana. Nguo alikuwa amepiga ruku ni ya kisichana, akavaa machenicheni hapo, msichana kabisa. Viatu alikuwa amevaa high heel, viatu high heel, yani it's as if unajua ina indicate kitu ni kama Bahati ameacha kukaa sasa. Bahati anataka kujigeuza awe kama msichana. Mambo ya ushoga sasa ndio inaingilia hapo sasa, maana wewe you are a man, ni kwa nini uvalie like a lady? Why? Hata kama unajua sometimes there are some things that are not making sense at all. Mimi sasa Amanya vile niko hivi, nikuje nivalie huko huko juu, sijui ni topu ama ni nguo gani ya kike, nivalie trouser ya kike, nitafute viatu high heeled nivae. Swali, what do I look? Yani ni mtu sasa, ndio sasa watu wengine wakaangalia Bahati wakaona kama yeye ameanza kuwa shoga, mambo ya usherati imemuingia. And I'm telling you people, soon kama hiyo mambo itaendelea na kama Wakenya wataendelea kucomment such comments, I'm telling you Bahati is going to lose. Anaenda kuacha kuwa the brand ambassador wa zile kampuni amekuwa akiusia. For example, kama ukisikia hiyo Raha Premium, sasa hii watu already wameanza kuipiga vita. Na venye mnajua Wakenya, kama kawaida Wakenya vita kama hiyo hawakomi. Vita kama hizo hawasimamizi. Vita kama hizo wanazisukuma. Bahati will end up coming down from being an ambassador of especially Raha Premium. Imagine mtu akiwa anatokelezea anamwambia Bahati, wewe sasa umeenda umeshikashika manyashi, umeshikashika nyashi, umeshikashika nyashi kubwa kubwa. Hey, halafu umekuja tena kushikashika unga ukituambia hii ni Raha Premium, ni unga mzuri sijui ni nini. What does that mean? Mpaka mtu amesema kabisa mimi sitakuwa na buy hiyo unga. Nani ataenda hasara? Wenye kampuni they will feel bad, maana wanaenda kulose the market. Because what I know, Bahati hawezi akakuja akagusa unga yote, kila unga yenye inakuja kwa soko ya Raha Premium Bahati au ameigusa. Hakuna unga yenye aligusa, ni moja tu akiwa na advertise. Lakini kwa sababu tunapomuona Bahati tunaona Raha Premium, sasa ndio watu watasusia kununua unga wa Raha Premium, na hiyo ndio itaenda kumweka Bahati taabani. Already samweka, si eti inaenda kumweka, already imemweka taabani, mpaka mwenyewe sasa ameamua kuambia hapana, mimi saa hii nataka kufanya gospel swali. Kama kuna musician ambaye ako confused is none other than Bahati. Kama kuna mtu mwenye ako confused ambaye ni musician ni Bahati. Nimeona watu wengine wakimwambia I love gospel music, endelea na gospel music. Hiyo seti, mwingine anamuuliza kwani hiyo seti ni gospel nayo? Imagine people are surprised. Mwingine anamwambia hii ndo tunapenda, sasa hachana na hizo takataka za jana. Mwingine akamwambia live, nenda kwa YouTube yako utoe ile takataka ulieka huko jana. Swali, Bahati anaweza akaenda akatoa ile wimbo huko, a song ambayo imeiti 500,000 watch views since yesterday mpaka saa hii, hata haijamaliza one day old kwa YouTube, which means ikiendelea hapo itakuwa na maviews mingi sana. Anaweza akatoa. Sasa hapa Bahati ako na kitendawili. Mwingine anamwambia wewe ni pangi zinakusumbua, hakuna wimbo wa gospel hapo. So maoni ya watu ni mengi, Maoni ambayo watu wanayo ni mengi. But anyway, moral lesson from this story of Bahati. By the way, Mungu akisaa kupatia mahali fulani unafanya hicho kitu, try to be a good ambassador. Try to be good. Unapoamua kufanya jambo lolote lile, jaribu kuconsider all way round. Maana I'm very sure if Bahati aliangalia kwanza the brand ambassador ile yenye amekuwa the whole year achaimba na amekuwa akikula, watoto wake wakisoma vizuri na amekaa vizuri, and I'm sure pesa alikuwa anatoa from being an ambassador. Saa hii wimbo peke yake itaruhusu everything that he has been doing. Anyway, fellow Kenyans, muwe na wakati mwema. I'm coming up with a new daku kama hii. By the way, usikose kusubscribe kwenye hii YouTube channel ili nikiweza kuupload video unakuwa amongst the first one kupata notification that nime upload video. Stay well, tukutane on the next video.